Ni katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, endelea kututazama na kutufuatilia. Kwa zaidi ni kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri, kuhakikisha unazipata taarifa zote zaidi. Ambapo kwa siku ya leo nianze na taarifa ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameweza kusema hawataki kurudia makosa waliofanya kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga na wanahitaji alama 3 Disemba 11. Barbara amefunguka kuwa amefanya kila kitu ili kuhakikisha timu inapata alama 3 mbele ya Yanga, kwa sababu hiyo ni moja ya njia kutetea ubingwa wao wa ligi kuu pamoja na kufanya vizuri zaidi msimu huu. Barbara amesema baada ya kumalizana na Red Arrows ambao walikuwa wanacheza nao katika mchezo katika uwanja wa Heroes Lusaka, Zambia, akili na mipango yao imehamia kwenye dabi ambayo itakuwa ni mchezo mgumu kwao na ni mchezo ambao unahitaji tekniko nyingi ambazo zinapaswa kutumika ili kuweza kuleta ushindi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Pablo pia akiendelea kuwahamasishwa kuweza kufanya vizuri na kupanga kikosi katika hali ambayo itakuwa ni hali yenye kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu hiyo. Lakini baada ya kumaliza majukumu yetu na Red Arrows, tunahamia kwenye mipango ya mchezo wetu wa Yanga Disemba 11. Tunahitaji kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi. Ili tufikie hapo, inatakiwa lazima tushinde mechi ya dabi. Hakuna jambo lingine ambalo wanasimba watakuwa wanahitaji zaidi ya alama 3 kwenye mchezo huo, aliweza kusema Barbara Gonzalez mara baada ya kutafuta mazungumzo naye kwa muda mrefu kuhusiana na hichi ambacho kinaelekea katika dabi hiyo, huku akiendelea kusema kuna mengi wamejifunza na mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu na kuweza kusababisha ya mazuri yote ambayo wanahitaji yaweze kutokea. Lakini kama Simba walifanikiwa kushinda mchezo wao dhidi ya Red Arrows, watakuwa wamekata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati Simba ikiwa Zambia katika michuano ya kimataifa, kocha msaidizi wa timu hiyo Thierry Hitimana, raia wa Rwanda, amefichua kuwa busy katika michuano ya kimataifa kusiwafanya wapinzani wao Yanga wakajisahau kuelekea kwenye mchezo wao. Yanga wakajisahau kuelekea mchezo wao ujao wa ligi kuu bara kwa kuwa malengo yao ni kushinda mchezo huo. Hitimana ametoa kauli hiyo ikiwa anazungumza kuhusiana na Simba ambapo ilicheza mchezo wa pili wa hatua ya mtoano kwenye kombe la shirikisho Afrika kabla ya kurejea nchini kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga ambao unatarajiwa kupigwa Disemba 11 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo pale Dar es Salaam kinatakiwa kitu kimoja kijulikane kati ya Simba pamoja na Yanga, ni nani anaibuka na alama zake 3 na kuweza kukaa kileleni kati ya hao vinara wawili wa soka, ambapo kila wakikutana panakuwa na vihoja vya hapa na pale. Lakini akizungumza kuhusiana na hilo, Hitimana amesema kuwa uwepo wao katika michuano ya kimataifa, wapinzani wao katika ligi kuu bara wasitumie kama kigezo cha wao kuwa wepesi kwa kushindwa kupata matokeo mazuri kwenye mchezo ujao, kwa kuwa wamejipanga vyema zaidi ili kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu. Kitu kikubwa nadhani kila mtu anaelewa ukubwa na presha mchezo wa dabi inavyokuwa, kwa sababu kila upande umekuwa ukitafuta matokeo ili kuwa katika nafasi nzuri kwenye ushindani na wa kuelekea mwisho wa msimu. Unajua Simba tunashiriki michuano ya kimataifa, lakini haiwezi kuwa sababu ya kushindwa kufanya maandalizi ya mchezo huo popote ambapo tutakuwa hiyo. Hivyo basi wasifikirie kama watakuwa wepesi katika kupata matokeo hayo ambayo watakuwa wameweza kujitazamia kwamba wana uwezo wa kuyapata mbele ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Yalikuwa ni maneno ya Hitimana mara baada ya kuzungumza kuhusiana na dabi ambayo inawakabili katika mchezo huo na kuweza kutengeneza kilicho sawa zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na huku pia wakiendelea kutafuta kilicho bora zaidi ili kusababisha Simba kuingia katika hali ambayo itakuwa ni salama zaidi. Huku Barbara Gonzalez akiendelea kusema Pablo ana kazi ya ziada katika kusababisha Simba iendelee kupata kilicho bora zaidi. Muda unakuja wa kusimamisha nchi mechi kubwa ambayo ni Kariakoo Derby, sio ya kukosa. Haya ndio maneno katika ukurasa wa Twitter wa Simba Sport Club, wakiendelea kutweet kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikitazamia na kuweza kukitazamia katika mchezo huu ambao inaonekana kwamba ni mchezo mgumu. Lakini pia hapo hapo Simba hawakuishia hapo, wakaweza kusema mabibi na mabwana, baada ya kutinga hatua ya makundi ya Total Energies CAF Sasa ni zamu ya timu ya wale mashabiki jukwani, ikiwa na maana wanakwenda kukutana na Young Africa na huku akitarajia matokeo mazuri katika mchezo huo. BARBARA GONZALEZ akiendelea kusisitiza na kuweka nia zaidi katika mchezo huo ambao umekuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu kwa Simba, ikiwa ni dabi ambayo itakuwa ya kila mmoja akitafuta alama zake katika kuleta kilicho bora zaidi katika mchezo huo. Lakini ikiendelea na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni CEO pia akiendelea kuwekeza zaidi na kuendelea kutazamia kile ambacho Simba wanapaswa kukifanya na kuweza kuleta kilicho bora zaidi. Lakini kubwa zaidi ni mechi hiyo ya kirafiki inapangua ratiba ya michezo iliyopangwa kuchezwa siku hiyo ambayo ingewakutanisha Mtibwa Sugar pamoja na Biashara United, na mchezo mwingine ukihusisha Azam FC dhidi ya Kagera Sugar kutokana na wachezaji wa timu hizo kujumuishwa kwenye kikosi cha Stars ambapo wataenda kukutana. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yataendelea kutokea katika mchezo huo, na huku pia Simba ikiendelea kutazamia kilicho bora zaidi katika dabi hiyo ambayo itakuwa ni mara ya kwanza Pablo kukutana na Nasri Nabi katika mchezo huo, ambapo ana mengi ya kuyafanya kuweza kuonesha ukuu wake na utukufu wake katika soka hili ambalo litakuwa ni dabi kubwa zaidi ambayo inasubiriwa na mashabiki kwa pande zote mbili. Barbara yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaamini na kutazamia kipaji zaidi cha wachezaji wa Simba na kutamani kuona matokeo ambayo yaliokuwa bora zaidi katika kikosi hicho. Akiendelea kusisitiza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kile ambacho anakihitaji na kuweza kukitazamia kwa muda mrefu kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wapo katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuendelea kutazamia kile ambacho Pablo ataweza kukifanya kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi na kuwafanya wachezaji kuweza kuleta kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo BARBARA GONZALEZ anaendelea kusema, watani wa jadi, msifikirie kwamba sisi tumelala. Cha msingi ni kutazamia mchezo ambao tutaucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mtarajie kuona ukubwa wetu na utukufu wetu katika kulisakata kabumbu. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha pale ambapo napata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo natarajia kujiri. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, na mimi pasina shaka wala hiana nitasoma muda wote wakati wote. Huku Barbara akiendelea kusisitiza biriani liendelee tarehe ya 11 Yanga mna cha kufanya zaidi ili kuweza kukabiliana nasi ili kujua ukuu wetu na utukufu wetu uko wapi. Kwa hiyo yote hayo, endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa, na kusii tu pia tutembelee kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukufahamisha na kukujuza.